Ya, nimepokea komenti za watu mbalimbali wakipata changamoto ya kuweza kupata shule anayokuwa anatafuta. Kwa mfano, haya ni matokeo ya kidato cha pili. Wengi wamefanikiwa kuingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania, lakini wakifika kwenye hizi shule inakuwa ni changamoto kwao kuweza kupata shule. Sasa wewe kama ni mmoja wao, unatakiwa kuangalia video hii hadi mwisho na utafanikiwa kuweza kuipata shule. Kama utaangalia shule moja moja, hizi ni shule nyingi kiasi kwamba unaweza ukakesha bila kufanikiwa. Sasa ukifika hapa, ukifika kwenye hizi shule, unachotakiwa kufanya kama maelekezo nilivyokuwa naelezea hapo juu, kuna herufi kuanzia A hadi Z. Utabonyeza jina la herufi, utabonyeza herufi ya jina la shule. Kwa mfano kama shule yako inaanza na Z, utabonyeza herufi Z. Shule zote ambazo zinaanza na Z zitajileta, zitakuwa ni chache na utaweza kupata jina la shule hiyo unayokuwa unatafuta. Kwa mfano ukibonyeza Q, hizi ni shule ambazo zinaanza na Q, zitajileta zenyewe. Inakuwa ni rahisi kuweza kuitafuta shule ambayo unakuwa unaitafuta. Lakini kwa mfano ukibonyeza V, kama jina la shule yako inaanza na V, ukibonyeza V ina maana shule zote zinazoanza na V zitajileta hapa, zinakuwa ni chache. Utafanikiwa kuipata shule. Lakini kwa mfano ukibonyeza herufi labda M, shule ambazo zinaanza na M ni nyingi sana pia, yani ni nyingi mno kiasi kwamba ukianza kuangalia shule moja baada nyingine unaweza pia ukakesha, hautaweza kufanikiwa. Sasa hii ni changamoto kwa watu wengi, wamepata tabu kuweza kupata shule ambazo wanakuwa wanataka kuangalia matokeo hapo. Sasa nitakuelekeza unachotakiwa kufanya ukifika kwenye hizi shule kama ni nyingi kama unavyoziona hapa, utakuja upande wa kulia, upande wa kulia mwa hii simu yako. Kwa mfano upande wa kulia nikionyesha kwa mshale mwekundu, kule kwenye kona kule kuna doti tatu, na hisi unaziona vizuri. Ya, tutabonyeza hapo, utabonyeza hapo upande wa kulia mwa simu yako, utabonyeza kule juu unapoonyesha kwa mshale mwekundu kule, utabonyeza hapo kwenye doti tatu. Lengo ni nini? Lengo tuitafute shule ambayo tutafute jina la shule kwa namna ambayo ni rahisi na haraka zaidi. Ukishafanya hivyo, utakuja utashuka, kuna ma option yatatokea hapo, lakini utashuka hadi chini, utakuta kuna sehemu imeandikwa find in page. Find in page, nikizoom kwa box jekundu hapa, ya unaona vizuri kwenye hili neno find in page, nimezoom kwa box jekundu, naona vizuri hapo, ndo tutabonyeza hapo. Okay, bonyeza hapo na itakuja sehemu ya kuandika jina la shule. Kwa mfano shule yako labda tuseme inaitwa Marian Boys. Utaandika jina la shule, usikosee. Unaona nikiandika jina la shule hapa Marian Boys, ile shule yenyewe inajileta yenyewe. Na hisi unaona upande wa kushoto hapa Marian Boys, ukiandika tu moja kwa moja ile shule ambayo utakuwa umeandika au jina la shule, ile shule itajileta yenyewe hapa. Na hisi unaona vizuri hapo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ya wewe kuweza kuipata shule ambayo unaitafuta, na utabonyeza tu hapo kwenye hilo jina la shule ambayo tayari imeshajizoom, moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yata open ama yatafunguka. Okay? Yes, kama unavyoona hapo utakuwa umefanikiwa kuweza kupata matokeo kwenye hiyo shule. Hebu nirudie tena kwenye hii hatua. Kama umeshaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani ya Tanzania ukabonyeza kwenye lile tangazo la matokeo ya kidato cha pili, hizi ni shule ambazo zitajileta, ni shule nyingi zaidi ya laki ngapi. Sasa ukiamua kuangalia shule moja baada nyingine ama shule moja moja, utakesha hapa bila kufanikiwa. Sasa unafanyaje ili kuweza kuipata shule ambayo unataka kuangalia matokeo hapo? Unachotakiwa kufanya ukifika kwenye hii sehemu sasa, utakuja kwenye upande wa kulia mwa simu, upande wa kulia kabisa kule kwenye kona kuna vinukta vitatu. Kuna vinukta vitatu, nikionyesha kwa mshale mweusi unaviona, utabonyeza hapo. Okay? Wewe bonyeza tu hapo na moja kwa moja ukishabonyeza hapo utakuja chini, kuna sehemu utatafuta neno ambalo limeandikwa find in page. Find in page. Yes, na hisi unaliona vizuri, nimezoom kwa box jeusi. Ukibonyeza hapo itakuja option ya kuandika jina la shule, okay? Kwa mfano labda shule yako inaitwa Kibaha Sekondari. Kwa mfano ukiandika hilo jina la shule moja kwa moja, yani ile shule inajileta yenyewe. Na hisi unaiona vizuri. Inajileta ikiwa ina highlight fulani ya njano hapo. Utaandika jina la shule moja kwa moja. Unaona? Na moja kwa moja ukiangalia ile shule inajileta yenyewe bila bila mashaka yoyote. Okay, utabonyeza hapo kwenye hiyo shule moja kwa moja, matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yanaonekana kama unavyoona hapa kwenye video hii. Kuna wengine wanasema bado mimi mbona sijapata hatua ya kufika hapo. Unachotakiwa kufanya, unaweza pia ukaingia kwenye sehemu ya comment, utakuta comment yangu ya kwanza hapo mwanzoni kabisa nimekuwekea link ya matokeo ya kidato cha pili, lakini pia na matokeo ya kidato cha nne. Kama bado hujaweza kufanikiwa kutazama matokeo haya, unaweza ukaingia kwenye kipengele cha comment. Chini ya video hii kuna sehemu ya comment, bonyeza hapo, utakuta comment ya kwanza kabisa nimekuwekea link ina maandishi ya blue, utabonyeza hapo na moja kwa moja itakuleta kwenye hii sehemu ya hizi shule, na ukifika hapo utaendelea na hizo hatua ambazo nimetoka kukuelekeza kwenye hii video. Unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukashare video yetu.